Sababu kubwa ya kwa nini tumeitana hapa ni kwa ajili ya kushare kilichotokea miaka miwili mitatu iliyopita, mitano tunaweza kusema. Tunaweza kusema ilikuwa katika mtindo wa pilot, lakini sasa hivi tumeona matokeo makubwa sana yanatokea. Lakini tunaamini kabisa other development actors nao wamekuwa wakifanya wakiwa wanafanya some bit of innovation kwenye area zao, na tulitamani kusikia ili to learn pamoja. Kwa mimi nitakachofanya ni kushare the experience ya what we have been doing and what has just happened for the last 5 years that we have been working with the UNFPA. As Madam Felista amesema, sisi na UNFPA tulianza mwaka 2017 kufanya kazi, na mwaka huo ulitokea mambo makubwa kidogo, kwa sababu sisi ni innovators in nature, wenzetu ni development expert. Sasa pale lugha zilikuwa kazi kukutana. Sie tukizungumza mambo ya rapid prototyping, wao wanazungumza policy and guidelines za health sector. Kwa hiyo moja ya sababu natamani ni share na nyinyi ni vile jinsi tunavyoweza kuunganisha innovation concepts hizi na the concepts za development na principles za development delivery. Haikuwa kazi rahisi, lakini baadaye tuliweza kuongea lugha moja. Kwa hiyo tunaweza kusema tuna massive experience ambayo tunaweza kusema tutashare kwa wale wote wanaotaka kuadopt hizi model kama hii ama tofauti na hizi, ili zisaidie njia isiwe rough kama tulivyoipitia sisi. Kwa hiyo AMUA Accelerator kama alivyoisema Madam Felista, sitaki kuizungumza kwa undani wake maana yake nini, kwa sababu ameizungumza vizuri sana. Lakini kwa kifupi kabisa Madam Felista akasema maana ya AMUA Accelerator, na mimi sitaki kuirudia sana. Tumefanya kazi hii na ili kuja na hili jina tulienda kupretest na user majority. Target kubwa ya AMUA Accelerator ilikuwa kuangalia namna gani tunaweza tukafanya na vijana, kwa sababu ndio target yetu kubwa. Kwa hiyo tulifanya kazi na vijana sana kwenye kupretest, kuanzia kwenye logo, kwenye jina lenyewe kama linafanana na vijana, na kulikuwa na maajabu mengi sana. Mwanzo tulikuwa tunadhani sisi tunaelewa, tukadesign logo yetu, wao wakasema hapana, hiyo ni ya kwenu, tukiiona hiyo inaonekana kama Freemason, ile ya kukaa na mstari na alama ya male and female, ndio tulizozileta kwa pamoja. Lakini tulivyoenda kuzipretest kule, wao wakasema hii tunaona kama Freemason hivi. Kwa hiyo nao vijana wana aina yao. Kwa hiyo wakati tuna design hizi innovation projects, tuanze kabisa na nini tunawapelekea specifically kwenye hizo alama au miradi tunavyo design na nini. Ni muhimu sana. Unaweza ukachukulia kirahisi sana, ukashangaa jibu linatoka tofauti na ulivyowahi kulifanya. Lakini so far kama Madam Felista amesema, tumeshafanya cohort tatu, lakini tunafanya very soon, kuanzia Novemba hii tunaanza na cohort ya 4. Na hizi cohorts zilivyokuwa zinakuja, zilikuwa zinakuja na thematic area ambayo tulikuwa tunatamani kuifanyia kazi. Ya kwanza ilikuwa around teenage pregnancy, ya pili ikawa kwenye masuala ya people with disability, hii ya tatu tulikuwa tuna focus kwenye SRH. Ukiziangalia hizi ni moja ya changamoto nyingi kwenye sekta ya SRH, maeneo ambayo yamekuwa yana changamoto zaidi. Na niwaambieni ya nne inakuja ina focus sana wapi? Tunafanya special focus on young girl na tutaifanya Zanzibar. Hata mimi niko excited. You know the complexity of Zanzibar kwenye culture. Kwa hiyo tunatamani kuona nini kitatokea. Wakati tuna run kwa mara ya kwanza cohort ya kwanza, Madam Felista alisema, so unadhani kutakuwa kuna idea gani itakuja? Nikamwambia hata mimi sijui. Kwa uzuri wa innovation hata hujui kinakuja nini, ila kitakachokuja kitakuwa exciting kuliko ulivyokuwa unadhani. And I feel this is the beauty of it, kwa sababu kinaenda kuinform watu wanataka kusikia nini. So mimi kazi yangu ya pili ninatamani niwaambieni tulikuwa tunafanya nini kama mchakato mzima, nini kimekuwa kikifanyika, na kutoka humo ndo kuna learning zingi tumejifunza ambazo tunatamani kushare na wadau. So kwa kifupi sana, huu ndo imekuwa kama methodology yetu tunavyoenda kufanya kazi. Kabla hatujafanya call for application, jambo letu la kwanza kabisa tumekuwa tukifanya challenge definition. Kwa mfano pale uliona focus yetu kwenye cohort ya kwanza tumesema ilikuwa around teenage pregnancy.
Lakini teenage pregnancy ni jambo kubwa. Kwa hiyo tulitamani kusikia wadau wanasema wana challenge gani kwenye teenage pregnancy. Kwa kutoka pale wadau ndo walituambia hizi ndo zimekuwa challenge zetu. Na wali mention vitu mara nyingine ambavyo hata tukuviona. Wakati tunaona teenage, kabla hatujaona teenage pregnancy, wadau kwanza walisema hawakutaja teenage pregnancy as a challenge. Tulitaja kama maeneo manne. Nakumbuka ilikuwa menstrual hygiene, teenage pregnancy yenyewe ikaingia, HIV and STDs zikaja. Wadau wakasema forget. Mpaka sasa hivi changamoto katika hizo zote ambayo inatutesa sana ni teenage. By then nadhani ilikuwa at 27%. Yeah. Ukiangalia rekodi za ki statistics. Kwa akasema hili ndo linatutesa. Na tukaenda zaidi kwenda kuwauliza wadau kuhusu, okay, kwenye teenage pregnancy kuna nini? Wao ndo wakatuambia focus kwenye hiki, kwenye hiki, kwenye hiki. Challenge definition imekuwa ni sehemu moja very important kwetu, na kuanzia sasa hivi, kwa mfano sasa hivi tumesha define kabisa, tumetengeneza a guide to challenge definition ambayo tuko tayari kuishare katika mnaita Creative Commons, jinsi gani urun a successful challenge definition ambayo itakubaliwa na wadau wa pande zote katika kwenye area yake. Challenge definition mara nyingine, hata nakumbuka wakati mmoja tunafanya PWD, ilimwacha mama yangu wa SRH guru mdomo wazi. Wakati tunafanya ya PWD kuna maneno yalikuja pale mpaka wenyewe wanasema kuna kesi zingine tulikuwa hatuzijui hapa. Kwa ukiwa unafanya challenge definition, kwa sababu utatumia na wadau husika, ni rahisi sana kupata matatizo sahihi ya wadau. Kwa wakati unafanya hizi kazi, I think it's very important kushirikisha wadau wenyewe kudefine hizo challenge wanazokutana nazo. But it's also equally important to validate it. Manake sisi tunaweza tukawa tumezipata zile challenge tukasema tunadhani ni hizi nne. Je, wadau nao wanaziona hizo nne? Kwa kuna kipindi tukiwa tunaenda kuvalidate na bigger group ya different stakeholders, we have been noting that they say no, you have forgotten this one. And I'll tell for a fact, kabla hatujaanza kufanya challenge definition na huu mradi, tulifanya mradi mwingine na development actor mwingine, na tulifanya ya kilimo, hii kilimo. Na sisi tulikijifungia tukatengeneza challenge zetu tukaziitisha. Wakati tumeshamaliza kufanya zile challenge, zile solution tumezipata, tulivyozipeleka kwenye ministry. Kwanza ministry walifurahia, lakini nilivyoenda kwenye ministry walivyotuita wizarani kule walivyotuita, waliniambia something that struck me a lot. Ambia fine, mmetuletea suluhu mbalimbali, but can we tell you a secret? Huku kwenye wizara ya kilimo sisi changamoto yetu ni post harvest loss, na none of these ideas zimekuja na post harvest loss, na haikuwa sehemu ya challenge yetu. Kwa kumbe it's very important, pamoja na kwamba wewe utawaitisha wadau ku validate challenge, I mean kutafuta hizo challenge, ni muhimu kuzivalidate back to them, kusema kweli hizi ni challenge, especially the government, kwa sababu sisi wote kama wadau wa kimaendeleo tunajibia matakwa, tunajibu kwenye programming za serikali au kwenye mipango ya kiserikali. Kwa hiyo ni vizuri kuwa validate wao. So ukishatoka hapo, tukishazipata zile challenge, ndo huwa tunaitisha mawazo kutoka kwa vijana mbalimbali, waje na mawazo kutoka kwenye zile challenge definition. Na mwanzo wakati tunaanza tulitoa tukaziitisha tu afu tukawasikilizia kwa kutumia mainstreaming media. What we have noted, mainstream media pamoja na kwamba zinafahamika, lakini huko mikoani sio maarufu sana. Maarufu ni local media zao, especially community radio. Nakumbuka nimekwenda Mbeya, mimi huku najua naogopa kusema kwa sababu ya kibiashara, redio fulani kwamba ndio inabamba mjini. Kwa hiyo nimefika taxi ya kwanza nimepanda, sisikii ile redio. Taxi ya pili sisikii, na mimi nimeshatoka Dar es Salaam. Lakini baadaye wakamwambia, sisi hatusikilizi, sisi hapa tunayo Bomba FM ndio tunaisikiliza, ambayo ni community radio yao. Kwa hiyo it's very important kutumia local community radio, especially kama unataka kufikisha message kwa watu mbalimbali. Na before then, kwa nini tulienda kutumia community radio? Haikuwa sehemu ya programming yetu. And it's good to mention kwamba sisi tunavyo run home ride, tuna run kwenye concept tunaita agile monitoring. We are allowed to do the retrospective in every activity. So our first retrospective iligundua kwamba almost 60% ya idea zote zilizokuja zilikuwa zinatoka Dar es Salaam. Na sisi tunataka representation ya Tanzania nzima. Ni kwa sababu ya aina ya media channels tulikuwa tumezitumia. Tusingekuwa na hii process ya retrospective, si ajabu tusingefikia huko.
Kwa ni muhimu ku retrospect, kuangalia nini kimefanyika, kuangalia if mnaenda sawa, then kukubali kubuild kutokea mlichojifunza going forward kwenye next activities. I understand wadau wengi wana aina fulani ya monitoring ambayo imeshapangwa kuanzia mwanzo, but sometimes it doesn't work. If it will be retrospective, it's easier kubadilisha na kuhakikisha mnafunika yale mashimo ambayo yamejitokeza kwanza. Kwa hiyo hii imetusaidia, na tulivyofanya retrospective, tulivyofanya hivyo tukagundua kumbe kuna tatizo hili na tukaenda mikoani. Na ndio kutoka pale at least 35% ya ideas zilitoka Dar es Salaam na the rest up country, which to us we felt it was very representative. And pamoja na hivyo, mradi uliofuata, cohort iliyofanya, tulifanya massive community engagement. Before then tulikuwa hatufahamiki. Kwa hiyo kunahitaji a lot of community engagement. Sababu hizi idea walizonazo ni watu wa community, lakini walionazo zaidi ni wadau wa kimaendeleo waliopo maeneo haya. Kwa it's very important kuhakikisha kwamba wao ndio wanashiriki na wanauelewa mradi. Kuna mtu kaingia online na najisikia afu nikijisikia okay, sawa. Kwa hiyo it's very important. Lakini next stage baada ya kufanya hizo community engagement, tunafanya alongside, tunafanya hackathon. Why are we doing hackathons? Wadau wengi wa kimaendeleo ambao tunatamani washiriki. Kwanza, innovation haijawahi kuumbiwa mtu. Mtu yoyote anaweza aka undergo his principle of innovation. Anachohitaji ni guidance tu. So unakuta mtu ana idea nzuri lakini anaogopa kujiengage, especially youth ambao wamebahatika hawajapata fursa za kukutana na infrastructure hizi za innovations, infrastructure like hubs, spaces. Mikoa ambayo haina ni kazi sana kupata idea, mnakuta zinatoka kwenye mikoa ambayo iko well organized yenye hizo innovation hubs and spaces, hizi infrastructures. Kwa ili uhakikishe na wao unawashirikisha, walau una run hizi hackathons, you take through at least a 2 days ya kuwa take through how to innovate, ili mradi uje na idea kutoka kwenye idea zao hizo hizo. So this also to feel that it's important kuhakikisha na wao tuna bring on board ili to innovate pamoja. We have a judging and screening. I don't want to take too much about this, but I would love to talk a bit about bootcamp. Why are we doing bootcamp as a process ya innovation yetu? Changamoto nyingi mtakuja kuziona huko mbeleni. Mojawapo ni skills gap ya vijana wetu. Kwa hiyo ukiwaambia tu umepata idea hizi hapa, sasa nendeni mkafanye further development ya product zenu with little support ya development, kwa sababu sisi tunatafuta sana innovative ideas ambazo ni tunasema entrepreneurship backings. To us as Sahara tunaamini kabisa kama unataka ku solve problem sustainably kwenye community, then build business around it. So we would love to see these ideas that are coming are having an entrepreneurship backing at least. So taking them, sisi tungekuwa kama kutoka kwenye idea tumeshazipata, ilibidi to take through kwenye business development tu, lakini tumegundua kuna more than business development need, especially even kwenye soft skills kwa vijana wetu. Unakuta hajawahi hata kusimama mbele za watu kuzungumza. A university graduate hawezi kusimama mbele za mtu. Skills set zetu kidogo bado ni changamoto. Kwa hiyo hii inatusaidia tukiwa tunafanya hizi bootcamp is a 14-day very intensive training where we provide different packages as a training including soft skills. Tuna deep dive kwenye masuala ya sexual reproductive health ambako nako ni mtihani kwa sababu wengi hawana hii knowledge. And hata ukichukua the local innovation ecosystem player, hawa innovators wetu hawakuwa wanadhani kama sexual reproductive health ni sehemu ya kuinnovate. Ukiwasikiliza sana walikuwa wanazungumzia fintech, watazungumzia health tech kwa ujumla wake na zingine zingine, lakini specific sexual reproductive health kwa sababu hawana context, ni kazi sana kusema wataanza kuinnovate. So one of the biggest thing ambacho na applaud UNFPA ni kuprovide an understanding ya sexual reproductive health issues kwenye local innovation ecosystem ya Tanzania throughout this program, ambayo imefanya sasa unaanza naturally kuona without passing through our platform, people are innovating around the sector. To us, this is positive, and it needs such investment beyond kufikiria tu hapa kwetu tunachokitaka sisi. And we have seen, kwa mfano, kuna vijana wanajiita Mama Afya, Hawakuwepo sehemu ya SRH bootcamp, lakini wao wameanza kuinvolve. Na a couple of others unaziona zinakuja, wanakuletea, "Bwana, sisi tuna innovation around it." Jana tu nilikuwa namsikia mtu amempigia simu specifically, ananiambia, "I have an innovation around sexual reproductive health and I think we can work together." Hajapita kwenye platform yetu, lakini amegundua hii ni platform ambayo inaweza kumsaidia kumtake through ku understand SRH issues. So I feel like if we provide more platform around, especially kwenye health sector, we'll get to reimagine our future as faster as possible, like the way we are saying here today. Kwa sababu sasa tutakuwa tumejaribu kuembrace more innovative solution kwenye different complex issues that we are passing through. So a bootcamp support us on that. Na nitashare some numbers huko. Tulikuwa tumesikia Madam Felista aliniambia wakati tunajaribu kuangalia, okay, so what are the key indicators za huu mradi kufanikiwa? Moja tukasema provision ya knowledge ya SRH. Mtaalamu akaniambia ili iwe knowledge lazima iwe comprehensive, sio kasikia tu kama awareness. Kwa hiyo with this bootcamp, wale wote waliopita kwenye bootcamp wameondoka na comprehensive knowledge. Nakuta ni kijana tu alikuwa ni engineer wa software, lakini sasa hivi ana very comprehensive knowledge ya SRH ambayo imetusaidia sana kuongeza namba ya youth ambao wana a comprehensive knowledge ya SRH, kwa sababu sasa wanapata enough time ya ku go deep with the sector. Kwa hiyo hii pia, as far as the sector is concerned, imesaidia vijana wengi kupata a comprehensive knowledge to the sector, at least to my take. So tukishafanya hivi, we go with the acceleration, na hii ina complement further. Wachache tunawachukua wanaenda kwenye next stage ambayo ni acceleration. Hii bootcamp mara nyingi huwa inatupa prototype ya aina ya business, lakini wakienda kwenye acceleration wanatoka na MVPs, ambazo hizi MVPs ndo zinaenda kuwa pre-tested. Na hapa napo tuna kama 3 months za deep diving kwenye sector, which is including the SRH sector itself. So wale wachache waliobahatika kufika this level, wengi walifuata further training and further support ya mentorship kutoka industrial expert mbalimbali, specific including kwenye sector husika. Then at last tunatoa timu nne ambazo zinakuwa zinapata seed fund. We wished we could have further funding kuleta idea nyingi. Mara nyingine hadi unaona huruma, unaona kama wote nane wana deserve, lakini kwa sababu ya funding zilizopo huwa tunachukua nne. Ambapo so far kwa sababu tumerun cohort mbili completely, 8 teams zimepata hizi. And I'm glad to tell you that to date hizi teams zipo alive. Zipo zinazochechemea, lakini majority zipo. Na this is kwa mfano AMUA 1, it's now 3 years past na still hizi team bado zina survive. Na sio kwamba zina survive tu hivi, kuna zingine zime scale up. Vijana wengine walikuwa wanne, saizi wako nane, wameajiriana zaidi. Wengine wako nane, wako 10, wengine wamepata further support following funding kutoka kwa actors wengine, kuonyesha kwamba kumbe kile tulichokifanya walau kinaanza kuleta matumaini. As I say, this to me, innovation is fun. It comes with massive opportunity. Opportunity moja hapo hii ni imeisema, vijana wengi sasa wanaanza kuona kwamba especially kwenye ecosystem yetu ya innovation. Madam anasema hakuona mdau kabla, lakini sasa a couple of wadau saizi ukiangalia kuna utitiri wa hub. Tunazo nyingi, tunaridhika, walau tunasema sasa na sisi tunazo za kutosha. Challenge kwenda kwenye hinterland especially kwenye mikoa, lakini bado tunaona zimeanza ku protruding some of the places. Mi naamini funding hii imesaidia kufikirisha baadhi ya wadau kuanza kusaidia kuanza kuinvest kwenye innovation. To me this is another opportunity ambayo imejitokeza. Lakini vijana wengi wamepata knowledge sio tu ya SRH business development. And I would love to point out some of these six startup ambazo zimepata. Tumejitahidi sana kutoka hapa, tume nurture a lot of innovations kwenye ecosystem, tumekuwa tukiprovide a lot of support, lakini Sahara ameprovide sana knowledge management ya sector. Umeona hapa tumetoa document mbili na tumekwisha toa document zingine za namna hii za kusupport. Nimesema hapa tayari tume perfect model yetu ya challenge definition and we are ready to share with any stakeholder ambaye anataka kufanya around this. Very soon tutaidocument kwa ajili ya kushare with the rest of the stakeholders namna gani tunaweza tukafanya challenge definition ambayo itasaidia vijana kuja na mawazo mazuri. So kwenye knowledge management, the platform Thank to you, UNFPA imesaidia sana kuongeza knowledge ya sector, especially tunapofika kwenye development sector. Would love kuona platform kama hii pia ina share hizo zingine ambazo sisi hatuna, tuzicapture pamoja ili tuendelee kushare kwa watu wengine. Na ndio maana unaona sasa hivi kuna mazungumzo eti ya innovation. Mzee wangu hapa atanielewa COSTECH. Specific tunazungumzia SRH. Thanks to wadau ambao wameona wa dedicate kwenye kusupport mazungumzo ya namna hii wakati wa tunazungumza wiki hii ya innovation. Na kuna AMUA imeempower youth beyond what we were expecting. Watu wengi wanashindwa kuelewa. Tofauti na wadau wengi wa kimaendeleo wanavyojua ukishaingiza shilingi 10 zinatoka shilingi 20. Eh? Mara nyingine sisi kwenye innovation hazitoki shilingi 20, rather vinaweza vikatoka vizazi vingine ambavyo hata hukuwahi kuvitegemea. I'll give you example ya huyu dada tulitarajia tuwe naye hapa leo. Huyu Ida alishiriki, Gilda alishiriki kwenye programu yetu na walishinda Maisha Package. Lakini Gilda yeye hakutaka kuendelea na timu yake akajitoa. Sasa alivyojitoa wenzake waliendelea na Maisha Package. Lakini Gilda, a lady from Manyara Rural, anasema mimi nimebaki mjini, it's thanks to that program ambayo ilinisaidia kusurvive mjini, kubaki salama na kuendelea na maisha yangu mengine. Sasa hivi Gilda is an author, ameshatoa kitabu chake cha pili na anaendelea maisha yake. Lakini kila ukimuuliza anasema ile program ndio ilikuwa an eye opener to me to see how I can do, explore my potential. To date I'm doing what I love the most. So when we're running such programs, inakuja na beyond the expectation from those areas ambazo kabisa tunaziwekeaga kama hizi ndio results areas zetu. Zinaenda ku empower youth, which overall inarudi kwenye mandate ya wadau wengi ambao wanataka, tumesikia pale 85.9 ya dependency ratio. Yeah, tunasikia 65% ya youth wa Tanzania, ya Watanzania ni youth. Tunasikia pia kwamba kila mwaka wanatoka karibu 800,000 kwenye mavyuo vyetu. Kati ya hawa ambao wanakuwa employable nadhani ni 150,000 tu maximum. The rest wanaenda huko. So tunapokuwa na hizi platform za namna hii, tunavyokuwa tuna think innovatively, tuna support youth beyond what we are entitled to deliver. Tuna support sense of entrepreneurship. Kama wengine wanaona, kumbe wenzetu waliweza kupata seed funding wakasurvive, what can I do as well na mimi? Tunaondoa ile mindset ya kwamba akikaa anasubiri kazi tu, kumbe anajua anaweza akaenda beyond that, aka innovate kitu na akaanzisha kitu chake. So I feel like embracing such, and I know I will learn from you as well kutoka kwenye nyinyi innovation mlizozifanya, inaweza ikasaidia namna gani kusaidia kupata faida kubwa ya vijana ambao wengi wana changamoto sasa hivi za employment, lakini kwenye sekta zetu kuna changamoto nyingi ambazo tunaweza tukatumia jeshi hili kutatua changamoto zetu mbalimbali. Lakini pia ni vile ambavyo wadau wa kimaendeleo wanaanza kufikiria tofauti kwenye kuinvest au kuthink different kwenye kuangalia namna gani tunaweza tuka empower youth specifically kwa kutumia matatizo yetu tunayofanya. Mimi sina mengi, lakini labda ni share kidogo what are some of the challenges ambazo tumekutana nazo. Massively, skills gap, bado tuna changamoto. Na tunavyofanya program kama hizi, unaona sasa tunaanza kurudi kuanzia nyuma, kuanza kusaidiana kwenye masuala ya soft skills. Tunafanyia hizi awareness mbalimbali ambao haya maneno haya tulitakiwa tuyapate huko kwenye tertiary education wanakotoka. World Bank wamesema skills mismatch nchi hii sasa hivi ni kubwa kidogo, lakini bado na sisi ambao tunafanya nao tunaona hizo skills gap, lakini imefika kipindi tuanze kuzungumza. Mradi watu wa Sahara kwa kushirikiana na Tumaini University wameanza kuzungumza. Nadhani leo kuna parallel session inaenda inazungumzia the future of education and future of work, how universities zinaweza tukasupport kuhakikisha tunasaidia future of work, vijana wetu watoke na skills set ambazo zitapambana na hiyo dunia inayokuja. Kwa bado tuna skills gap, Na inatucost kwa sababu inabidi tu prolong a little bit mradi kutokana na aina hiyo ya changamoto. Financing. Tumesema tumerun kwa miaka 5. Kulikuwa na zile financing za wale ambao tunawasupport. Lakini unakuta sasa okay, kasha, kwa sababu tukishazichukua ile MVP tunaipeleka kufanya what we call proof of concept. Wanaingia mtaani sasa kuona biashara kweli inaenda, wanapata trackable records, wanaanza kupata business mbili tatu, mpaka anafika kipindi anaanza kuiperfect model yake kabisa, amejua wateja wake wanataka nini na ana X number ya users ambao wanarudi. Sasa akifika hapo anatamani aongeze mzigo, aongeze biashara yake. Hizo follow on funding kwa Tanzania bado ni mtihani, na natamani ni call upon wadau hapa tuanze kuchampion haya maeneo. Na follow on funding ya Tanzania sio ile ya mamilioni ya Silicon Valley, sijui 1 million and above or 500K. No, as low maisha package wanatafuta dola 35,000 ili wa scale up. Ndio follow on fund zao 25, 100, maximum 150. Tumebahatika hapa thanks to UNFPA, kuna moja ya startup yetu itakuja kusema wenyewe wamepata follow on funding ya 50,000. Sasa ukifanya vile unaenda kufanya maajabu, utaniambia it's a startup to watch. Baada ya hiyo 50,000 there will be massive change to them. So we are looking to, if at all kuna mtu anaweza kusupport around that area. Unaweza usijue una support nini, but directly, indirectly unajikuta una support whatever area ambao unafanya delivery. Unaweza ukasema okay fine, mimi natenga fungu la follow on funding kwenye innovation zote zinazokuja kwenye sekta yangu, labda revolving fund or whatever it is, tupo tayari kuzungumza na kuona namna gani tunaweza tukasupport around that area, kwa sababu hii ni eneo ambao sasa wana proven model ila wanadondoka, kwa sababu sasa unakuta wanakosa hizo follow, and it's very unfortunate. Wakati fulani, sio specific kwenye hii sekta, innovation ilitoka hapa Tanzania ikafeli kwa sababu ya funding. Wenzetu majirani waliweza ku raise hela kwa sababu funding zinaenda sana kwao. Innovation imefanya vizuri kule tu kwa sababu wao wana access to follow on funding. Kwa hiyo hiyo nayo ni one of the changamoto, thanks to mheshimiwa wa serikali hapa yupo, lakini hizi innovation zingine unakuta zinahitaji sana government, mkono wa serikali. Tunafanya saizi innovation around data ambazo unakuta nyingi, nyingi sana zinajikuta ziko zinahusiana na wadau wa serikali kutupa access ya kufanya hizo innovation, be piloting or whatever. One of the innovation kwenye data imekuja inajaribu kuangalia jinsi gani inaweza ika enhance IMR data, lakini hatuna access ya hizo na bado kuna slowness ya wadau kutupa ruhusa, lakini wao wanakwambia wana challenge na challenge. Wadau wamesema kila siku mnapewa makisio, wakati tunaweza kuacha kuwa na makisio na badala yake tukawa na actual data through innovation. Na vijana wamekuja wamesema hii tunaweza tukaifanya tukasolve hii tatizo. So I think we need to be proactive. I love the comment by the COSTECH director yesterday. He said he is ready and tuendelee kusaidiana kwenye kufanyiana ueleweshaji, lakini bado kuna some slowness kwenye hiyo area upande wa serikali. I thank you.